Kwa siku mbili mfululizo, Kanye West ametumia Twitter kufunguka mambo mazito ikiwemo kumshutumu mkewe Kim Kardashian kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao baada ya kukutana na rapa Meek Mill kwenye hoteli moja nchini Marekani kuzungumzia masuala ya kusaidia wafungwa. Pamoja na mambo mengine mazito, Kanye pia amesema Kim na mama yake Kris Jenner wamepanga kumfungia ndani pamoja na daktari kutokana na ugonjwa wa akili alionao wa bipolar ambao humfanya asiwe na maamuzi kama mtu mwenye akili timamu. Kufuatia shutuma hizo, mkewe Kim Kardashian ametumia Insta story kuelezea kinachoendelea. Ameandika hapa na mnukuu: kama wengi wenu mnavyofahamu, Kanye ana ugonjwa wa bipolar. Yeyote mwenye hiki au ana mtu ampendaye katika maisha yake anafahamu jinsi ilivyo ngumu sana na yenye maumivu kuelewa. Sijawahi kuzungumza hadharani kuhusu namna hili lilivyotuathiri nyumbani kwa sababu nawalinda sana watoto wetu na haki ya Kanye ya kuwa na faragha linapokuja suala la afya yake. Lakini leo nahisi kama napaswa kulisemea kwa sababu ya unyanyapaa na dhana potofu kuhusu afya ya akili. Wale wanaoelewa ugonjwa wa akili au tabia isiyozuilika wanafahamu kuwa familia haina nguvu, labda kama mwanafamilia ni mtoto. Watu wasiokuwa na uelewa au walio mbali na suala hili wanaweza kuwa watu wa hukumu na kushindwa kuelewa kuwa ni waathirika wao wenyewe wanapaswa kushiriki kwenye mchakato wa kupata msaada, hata kama familia na marafiki wajaribu kwa nguvu zote. Nafahamu Kanye anajikuta akikosolewa sababu ni mtu maarufu na matendo yake wakati mwingine yanaweza kusababisha maoni mazito na hisia. Ni mtu mwenye akili sana, lakini mtata, ambaye ukiongeza na shinikizo la kuwa msanii na mtu mweusi aliyepitia kumpoteza mama yake na huku akitakiwa kukabiliana na shinikizo la kujitenga linalokuzwa na ugonjwa wake wa bipolar. Wale walio karibu na Kanye wanafahamu moyo wake na wanaelewa maneno yake wakati mwingine hayaendani na dhamira yake. Kuishi na ugonjwa wa bipolar hakuondoi au kubadilisha ndoto zake na mawazo yake ya kibunifu, bila kujali ni kubwa kiasi gani au zinaonekana haziwezekani kwa baadhi. Hiyo ni sehemu ya ujinias wake, na kama ambavyo sote tumeshuhudia ndoto zake nyingi kubwa zimetimia. Sisi kama jamii tunazungumza kuhusu kutoa rehema katika masuala ya afya ya akili kwa ujumla. Hata hivyo, tunapaswa kuitoa kwa watu wanaoishi nao katika muda wanaohitaji zaidi. Kwa ukarimu, naomba vyombo vya habari na umma kuonesha huruma inayohitajika ili tuweze kuvuka katika hili. Na washukuru walioonesha kujali afya ya Kanye na kwa uelewa wenu. Kwa upendo na shukrani, Kim Kardashian West. Mwisho wa kunukuu. Watu wengi wamempongeza Kim Kardashian kwa kuendelea kuwa upande wa mume wake licha ya shutuma nzito alizozitoa Kanye kwa mke wake huyo ambazo zimemchafua. Rapper Meek Mill amefunguka kwa ufupi kuhusu shutuma zilizotolewa na Kanye dhidi yake kwa kuandika kwenye Twitter, "This is cap. Come on." Cap kwa Marekani humaanisha uongo. Kwa upande mwingine, TMZ imeripoti kuwa Kim na Meek Mill hawakuwa peke yao walipokutana kwenye mazungumzo kuhusu maboresho ya magereza kama Kanye alivyodai. TMZ imedai kuwa kwenye mkutano huo alikuwepo Clara Wu Tsai ambaye anafahamika kwa kutoa misaada, ambapo watatu hao walikutana kwenye mgahawa wa Jean Georges uliopo kwenye hoteli ya Waldorf ya jijini Los Angeles. Mashuhuda wamedai kuwa Kim aliondoka akiwa peke yake baada ya mkutano wao. Pia ifahamike kuwa wote Kim na Meek wanafanya kazi na taasisi ya Cut 50 ambayo huhusika katika kuwasaidia wafungwa kupunguziwa vifungo na maboresho ya haki ya jinai. Vyanzo vimeiambia TMZ kuwa Kim anafahamu kuwa Kanye ana wivu juu ya suala hilo na ni kitu ambacho wawili hao tayari wamekizungumza. Hata hivyo, nje ya mkutano huo uliokuwa wa wazi, Kim na Meek Mill kamwe hawajawahi kukutana wakiwa peke yao. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa habari zaidi.